Moja kwa moja kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunakuletea Dunia Duara. Langu jina ni Hilda Swai na kusiungana nami mwanzo mpaka tamati. Karibu. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Injinia Stella Manyanya amewatoa hofu wananchi kuhusu upatikanaji wa sukari kutokana na serikali kuwa na akiba ya kutosha kukidhi mahitaji hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza na Mlimani TV kutokea Dodoma, amesema kuwa serikali mpaka sasa imeshaingiza sukari zaidi ya tani 20,000.
Tulikutana Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na wenzetu Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari ikiwemo ndani ya Wizara ya Kilimo na kujiwekea mikakati. Jambo lililojulikana ni kwamba kwanza kulikuwa na hawa wafanyabiashara ambao walifikiria sukari itapotea, na hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani itakuwa ina upungufu, kwa hiyo wakaona ni vema waanze wengine kuficha, inakupandisha bei. Lakini pia kumekuwa na hii hofu ya corona kwamba labda pengine kungetokea hali ya kuzuiliwa, yani lockdown, watu wasitoke ndani. Kwa hiyo wengine wakawa wananunua sukari kwa wingi ili angalau waweze kuwa nayo wakati huo tutakapokuwa labda pengine tumejifungia. Na vile vile kumekuwa na hiyo hali ya changamoto ya uzalishaji pamoja na uingizaji kutokana na mazingira haya ya corona kwa ujumla wake. Lakini nichukue nafasi hii kupenda kuhakikishia Watanzania ni kwamba serikali imechukua hatua zote madhubuti kuhakikisha kuwa sukari inapatikana wakati wote, na hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari zaidi ya tani 20,000 zimeshaingia nchini na kuanza kusambazwa katika mikoa mbalimbali, na itaendelea kuingia awamu kwa awamu kulingana na mahitaji yetu. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa sukari. Kwa hiyo kwa wale ambao wameficha, na washauri watoe sukari, kwa sababu huo upungufu wanaotegemea hautakuwepo.
Katika hatua nyingine, Injinia Stella Manyanya amewataka wafanyabiashara wanaoficha sukari pamoja na wale wanaopandisha bei bidhaa hiyo kuacha mara moja, kwani serikali bado ipo makini kuhakikisha hakuna hujuma yoyote inayofanywa kwenye bidhaa hiyo. Hivyo wafanyabiashara wanatakiwa wafate bei elekezi iliyotolewa na serikali.
Wafanyabiashara wote wahakikishe wanazingatia bei elekezi zilizotolewa na serikali. Na tukisema bei elekezi hatumaanishi kwamba lazima uuze kwa bei ile iliyozungumzwa. Uza kwa bei ambayo unaamini faida itakuwa umeshaipata, hata kama ni chini ya bei elekezi iliyotolewa. Serikali itaendelea kufanya msako wa ufuatiliaji kwa kushirikiana na Bodi ya Sukari pamoja na taasisi ya FCC inayosimamia ushindani wa kibiashara katika nchi yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa yeyote atakayekutwa anavunja masharti haya ambayo ni ya msingi ya kuifanya jamii yetu au wananchi wetu wawe na unafuu katika upatikanaji wa bidhaa hii ya sukari, kwa kweli atachukuliwa hatua, na hatua hizo ni pamoja na kulipa faini au kufungwa au yote kwa pamoja.
Asasi za kiraia zipatazo 200 zilizopo hapa nchini zimekabidhi serikali mpango mkakati wa kukabiliana na janga la korona. Mkakati huo ambao utayagusa makundi yote ya kijamii yakiwemo walemavu, wazee pamoja na watoto. Mwanahabari wetu Damian Mnyikwa anaarifu zaidi.
Mpango mkakati huo wenye thamani ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania umezinduliwa ukiwa na lengo la kuimarisha juhudi za serikali katika kupambana na virusi vya korona. Akizungumza mara baada ya kuzindua mkakati huo, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania Onesimo Olengurumwa amesema asasi hizo zimefanya uchambuzi wa kina kuhusu madhara ya COVID-19, jambo ambalo limepelekea kuja na mkakati huo ambao utasaidia katika baadhi ya maeneo ikiwemo utoaji wa vifaa tiba pamoja na kutoa elimu kuhusiana na janga la korona.
Mjumuiko huu wa asasi za kiraia walioandaa mpango kazi huu ni asasi za kiraia takriban 200 nchi nzima, bara na visiwani, lakini mpango mkazi huu utakwenda kutumika na asasi zote ambazo zinapatikana katika Tanzania hii, na kama alivyokwisha sema waziri, kazi hii haiwezi kufanyika bila kufanya na serikali. Kwanza sisi tunapongeza na kuishukuru sana serikali yetu, sasa wizara yetu ya afya chini ya waziri wetu Ummy kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanabaki salama, na sisi kama wadau wa maendeleo na wadau wakubwa katika nchi hii au katika taifa lolote lile, asasi za kiraia ni sekta inaitwa civil sector, ni sekta ya tatu katika taifa, tukiacha private sector Na public sector. Sisi ni wadau wakubwa, kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukajifungia ndani tukaona serikali yetu inapambana yenyewe, wakati na sisi tuna uwezo wa kutafuta fedha na kuingia vijijini, mitaani na kusaidia kupunguza maambukizi ya gonjwa hili. Lakini pia sisi tumekwenda mbali zaidi, tumeangalia pia na matokeo, impact ya uwepo wa gonjwa hili katika sekta zote. Chapisho letu hili limegusa makundi yote: walemavu, wazee, wanawake, watoto, watu wanaofanya kazi katika informal sector, wakimbizi, watu wa magerezani, sekta ya sheria. Karibu makundi yote yameguziwa na mkakati huu na yatakwenda kuguswa na mkakati huu. Mkakati wetu huu unakwenda kwa mwaka mmoja kuanzia Mei tarehe 1 mpaka mwakani. Lengo ni kwamba tuangalie matatizo ya sasa hivi, lakini pia baadaye tuangalie matatizo yatakuwa yamejitokeza kutokana na COVID hii. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba serikali imekuwa na sisi, imetupokea, na tunaamini kabisa sasa kuanzia sasa hivi tutakuwa pamoja na tutatumia njia za kisasa na za kileo ambazo pia zitakwenda kutuepusha sisi wenyewe kama wanaazaki tusiwe wahanga.
Akipokea mpango huo, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile amezipongeza asasi hizo akisema kuwa mchango wa wadau katika mapambano dhidi ya korona ni muhimu zaidi katika kuhakikisha janga hili linadhibitiwa ipasavyo.
Niaba ya serikali na kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunapokea hii position wa corona ama COVID-19 kutoka kwa jukwaa la wanaazaki, wakurugenzi wa Azaki, na wameainisha maeneo mbalimbali katika nyaraka yao ya jinsi gani wanaweza kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kama mnavyofahamu kwamba ugonjwa huu wa corona ni janga la kidunia, na sisi kama nchi ya Tanzania tumeathirika na ugonjwa huu wa corona, na mapambano haya yanamhitaji kila mtu, serikali, asasi za watu, asasi za kiraia na wananchi wenyewe kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunadhibiti na ikiwezekana kutokomeza kabisa. Mchango wa wadau wa maendeleo, lakini mchango wa asasi za kiraia ambazo nao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika hili. Na mimi niwapongezeni sana kwa kuandika hii position paper ambayo inaainisha nini kama asasi za kiraia ambazo na nyinyi mna mchango wenu katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Nikuahidini tu kwamba sisi kama serikali tutaupitia mpango kazi wenu huu na kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana kwa pamoja na nyinyi ili kuhakikisha kwamba sasa na nyinyi mchango wenu unaonekana. Na tukiwa kama ni wizara ambayo inasimamia vile vile usajili wa NGO, niwapongeze kwa kuja kwetu sisi, kwa sababu na sisi zote tumetaka kuona kwamba na nyinyi kama taasisi za kiraia mchango wenu na nyinyi unaonekana na unasomeka. Kwa hiyo kwa umoja wenu, baada ya kuja kwetu sisi niwaahidi tu kwamba tutakaa tutaupitia na tutaangalia yale maeneo makubwa ambayo mmeyagusa na ambapo sisi kama na nyinyi tunaweza tukashirikiana kwa pamoja. Nawashukuruni sana.
Asante sana.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndugulile amesema serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa suala la vifaa vya kujikinga dhidi ya korona kwa wahudumu wa afya linapewa kipaumbele ili kuhakikisha kuwa wahudumu hao wanakuwa salama zaidi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Damian Mnyikwa kwa taarifa hiyo, na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Licha ya kuwepo kwa janga la korona na kusababisha shule na vyuo kufungwa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeonyesha kutoathirika na janga hilo kutokana na kuendelea na ratiba zake za kimasomo pamoja na kufanya usajili kwa wanafunzi. Akizungumza na Mlimani TV, Dr. Mohamed Omari Maguo ambaye ni mhadhiri na mkurugenzi wa mawasiliano wa chuo hicho amesema kuwa kwa sasa mfumo wa kielektroniki unaojulikana kama MUKI ambao unawezesha wanafunzi kuwa na mawasiliano karibu na mwalimu. Tupate taarifa zaidi.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa hakika hakijaathiriwa na janga hili la korona, kwani wanafunzi wetu wanaendelea kujifunza kupitia mfumo wa elektroniki, yaani MUKI, kwa Kiingereza tunaita Moodle platform. Mfumo huu unamwezesha mwanafunzi kuwa darasani akiwa pamoja na wanafunzi wenzake, akiwa pamoja na mwalimu, na mada zote zinazohusika juu ya kozi fulani basi zote anazipata hapo hapo kwenye huo mfumo. Kwa hivyo kuja kwa janga la korona hakuja athiri ufundishaji na ujifunzaji katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Sambamba na hilo, wanafunzi wapya wa muhula wa Aprili kwamba wataanza lini masomo yao na tawafanyia vipi mafunzo elekezi au orientation. Wanafunzi hawa kimsingi tumeshawachagua tayari na tunaandaa utaratibu wa kuwafanyia hayo mafunzo elekezi kwa njia ya kimtandao, njia za kielektroniki. Tayari utaratibu umeshaandaliwa na mapema mwezi ujao wa Mei basi mafunzo hayo yatatolewa kwa kila mwanafunzi na ataanza masomo yake huko huko alipo bila kufika chuoni katika kipindi hiki cha korona.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja katika habari za kimataifa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amerejea kazini leo baada ya kukaa nje ya ofisi yake wiki kadhaa sasa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Katika hotuba aliyoitoa leo, Bwana Johnson ametahadharisha juu ya kupunguza hatua za kukabiliana na janga la korona. Kwa taarifa hiyo na nyingine nyingi za kimataifa, huyu hapa Damian Mnyikwa.
Visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya vimezidi kupanda baada ya watu 8 zaidi kuthibitishwa kuwa wameambukizwa virusi hivyo. Waziri wa afya nchini humo Mutahi Kagwe ametangaza kwamba watu 8 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, huku wengine 8 pia wakithibitishwa kupona na kufikisha jumla ya idadi ya waliopona kufikia 114. Katika hatua nyingine, waziri huyu amebainisha kuwa watu hao waliobainika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona hawana historia ya kusafiri nje ya Kenya, hivyo maambukizi hayo sasa ni ya ndani kwa ndani. Tangu kutangazwa kwa mara ya kwanza kwa kisa cha maambukizi ya korona nchini humo, idadi ya jumla ya walioambukizwa hadi kufikia hivi sasa imefikia watu 363. Nako nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni leo ametangaza kuwasamehe na kuwaachilia huru wafungwa wapatao 833 katika hatua ya kupunguza msongamano magerezani katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Hatua hiyo ya Rais Museveni imekuja siku chache baada ya taasisi ya magereza nchini humo kupendekeza kuwa zaidi ya wafungwa 2000 wanapaswa kuachiliwa huru kwa lengo la kupata nafasi ya kumwezesha kila mfungwa akae katika eneo salama la kutoambukizwa virusi vya korona. Miongoni mwa wale walio kwenye orodha ya kuachiwa ni wafungwa wenye makosa madogo na pia wale waliokaribia kukamilisha vifungo vyao. Nchini Uingereza, waziri mkuu wa taifa hilo Boris Johnson amerejea kazini hii leo baada ya kupona tangu alipougua ugonjwa wa COVID-19 wiki kadhaa zilizopita. Katika hotuba yake aliyoitoa mapema baada ya kurejea ofisini kwake, Bwana Johnson amesema Uingereza itaendelea kufanya juhudi katika vita vyake dhidi ya kudhibiti virusi vya korona, huku akisisitiza kuwa Waingereza wanapaswa kuzidi kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya, hasa suala la kujitenga ili kuepusha uwezekano wa wimbi la pili la maambukizi. Aidha, Bwana Johnson amewahimiza Waingereza kutokutupilia mbali juhudi zote ambazo zimefanywa, hivyo kujiweka katika hatari kwa kuelegeza masharti mapema. Huku hayo yakiendelea nchini Uingereza, mataifa kadhaa ulimwenguni yameanza kulegeza masharti yaliyowekwa ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Nchini Uhispania, kwa mara ya kwanza tangu amri ya kutotoka nje ilipowekwa mwezi mmoja na wiki kadhaa nyuma, siku ya leo watoto nchini humo wameanza kuruhusiwa kutoka nje kutembea mitaani. Nchini New Zealand, watu wataweza kununua vyakula na kubeba katika migahawa ambayo itaanza kufunguliwa usiku wa leo. Hata hivyo, wataalamu wa afya wameonya kuwa kuanza kulegeza masharti mapema kunaweza kusababisha virusi vya korona kuanza tena kusambaa kwa kasi. Hadi hivi sasa jumla ya watu milioni 2.97 wameambukizwa virusi vya korona ulimwenguni kote, huku zaidi ya watu 200,000 wakiwa wamepoteza maisha kote ulimwenguni kutokana na maradhi hayo. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, habari hizo za kimataifa zinatupeleka katika mapumziko mafupi. Hii ni Dunia Duara, langu jina ni Hilda Swai. Tukirejea tutaangazia habari za michezo na burudani.
Tangazo: Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao, yani online. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Masomo yanatarajia kuanza mapema vyuo vitakapofunguliwa, na ili kujiunga, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hekima ni uhuru.
Mtazamaji, tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaangazia habari za michezo na burudani. Ikiwa bado dunia inaendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona vilivyofanya shughuli mbalimbali za umma pamoja na michezo kusimama kutokana na kasi ya maambukizi ya ugonjwa huo, Mlimani TV imekutana na mwanamasumbwi Japhet Kaseba kutambua ratiba zake za mazoezi hasa kipindi hiki cha ugonjwa huo.
Baada ya ligi mbalimbali duniani kote kuendelea kusimama zikisubiri majaliwa ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona kuisha kabisa ama kupungua kasi ya maambukizi hayo, ambapo kwa sasa mikusanyiko ya watu sehemu moja bila sababu za msingi ilipigwa marufuku na serikali, lakini kwa wachezaji ili waendelee kulinda vipaji na ubora wao, wameendelea kujifua kwa mazoezi binafsi, yaani mchezaji mmoja mmoja. Na leo hii nimepiga hodi huko katika ulingo wa masumbwi na kukutana na Japhet Kaseba, na lengo kubwa ni kutaka kujua programu yake ya mazoezi ikoje hasa katika kipindi hiki.
Wadau wa michezo, wadau wa mchezo wa boxing Tanzania, wapenzi na watu wengine wote na wanamichezo, napenda kutoa wazo langu kwa wanamichezo wote kwamba hiki kipindi ni kweli tunatakiwa tusikae katika makundi kama serikali inavyosema, lakini kila mtu kwa nafasi yake moja moja aweze kushiriki katika kufanya michezo, kujiandaa vizuri, kwa sababu mara tu baada ya janga la corona Mungu aweza kutuondolea, tunatakiwa turudi katika maisha yetu ya michezo, mashindano kila siku. Kwa hiyo natakiwa tukute tukiwa fiti, tukiwa wazuri katika michezo kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa zaidi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kimichezo, lakini tunafanikiwa kimaisha, kwa sababu maisha ya michezo ni maisha ya muda mfupi, lakini tuna maisha mengi ya muda mrefu katika maisha ya kawaida. Mimi nimekuwa nafanya mazoezi kama kawaida, japo mara moja mara mbili kwa siku kwa ajili ya kujikeep fit, kwa sababu na imani baada ya gonjwa hili la corona kuondoka duniani, tutaendelea na maisha yetu kama kawaida, mashindano ya ndani na nje ya nchi. Lakini wakati huo tumekuwa na mikakati ya kujipanga kuanzisha chama kikuu cha kickboxing Tanzania kwa ajili ya kuweza kushirikiana sisi na wenzetu wa Zanzibar kuweza kufanya mashindano makubwa zaidi na kuweza kurudisha kickboxing kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini wakati huo tuna mmoja wetu wa Kinondoni Champs wa mabondia, tumekuwa tunasisitizana, tunapigana simu kwa ajili ya kuhamasishana kila mmoja aweze kufanya mazoezi kwa wakati wake, japo mmoja wawili, kusiweze kuwa na mikusanyiko ili kujikeep fit. Tunaamini baada ya mashindano, baada ya ugonjwa wa corona kuondoka, tutaanza mashindano rasmi kwa ajili ya michezo yote ya boxing na kickboxing. Kwa tunatakiwa tuwe fit na tuwe tuna afya. Pia hata ile janga la corona unapokuwa uko fit, pia hata lenyewe kukukabili kwa kidogo inakuwa si rahisi kivile.
Akrem Kumbata, Dar es Salaam.
Na katika dira ya michezo kimataifa tunaambiwa kuwa waziri mkuu wa Italia Giuseppe Conte amewaruhusu wachezaji katika taifa hilo kuanzia tarehe 4 mwezi Mei kuanza kufanya mazoezi binafsi kwa wachezaji wote, huku mazoezi ya timu yakitarajiwa kuanza rasmi Mei 18, huku akisisitiza kanuni, sheria na taratibu za wataalamu wa afya namna ya kujikinga na ugonjwa huu kuendelea kuzingatiwa. Huyu hapa tena mwanamichezo wetu Akrem Kumbata ana tutaarifu zaidi.
Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte amewaruhusu wachezaji katika taifa hilo kuanza kufanya mazoezi binafsi viwanjani kuanzia hapo Mei 4, tofauti na awali ambapo wachezaji wengi walikuwa wakijifua majumbani mwao. Lakini waziri mkuu huyo amesisitiza wakati wa mazoezi hayo wachezaji wanapaswa kuendelea kuzingatia sheria stahiki ambazo zimewekwa na wataalamu wa afya kwa kupeana nafasi wakati wa mazoezi hayo, yaani uwepo wa umbali baina ya mchezaji mmoja na mwingine. Na kwa upande wa mazoezi ya timu, waziri mkuu Giuseppe Conte amesema kuwa yatarejea kuanzia tarehe 18 mwezi Mei, na ikumbuke shughuli za michezo zilisimamishwa tokea tarehe 9 mwezi Machi mara baada ya kuingia kwa ugonjwa huo wa COVID-19, ambapo kwa nchi za Ulaya ndio ilikuwa nchi ya kwanza kuripotiwa kwa ugonjwa huo. Aidha, Conte amesema kuwa waziri wa michezo Vincenzo Spadafora atafanya kazi kwa karibu na wanasayansi na viongozi wa michezo kuhakikisha mafunzo hayo kwa wanamichezo yanafanyika kwa usalama mkubwa. Hata hivyo, shirikisho la soka la Italia FIGC tayari imeandaa utaratibu na itifaki ya matibabu kwa mafunzo kwa kuanza mazoezi, ambapo kila klabu itaunda kikundi cha wachezaji, wafanyakazi wa kiufundi, madaktari na wataalamu wa mazoezi ya mwili ambao watapimwa na kisha kutengwa katika kambi za mafunzo ya mtindo wa majira ya joto. Na huku waziri mkuu huyo akiahidi kutoa vifaa vya mapambano dhidi ya korona kwa klabu zote zinazoshiriki Serie A. Mpaka sasa, licha ya waziri mkuu Conte kuruhusu mazoezi kuanza Mei 4 kwa mazoezi binafsi, lakini bado haijajulikana ni lini ligi hiyo itaendelea kutimua vumbi na kumalizia michezo iliyosalia takribani 12. Na klabu ya washika bunduki wa London Arsenal the Gunners wamejiondoa katika mazungumzo ya mkataba wa mshambuliaji wao Pierre-Emerick Aubameyang. Kiungo huyo wa kimataifa wa Gabon mwenye umri wa miaka 30 anatarajia kuondoka katika viunga hivyo vya The Gunners, huku klabu za Manchester United, Inter Milan, FC Barcelona, Real Madrid pamoja na Chelsea the Blues wameonyesha nia kumwania mchezaji huyo wa Arsenal. Na tukielekea huku kwa mashetani wekundu Manchester United, hatimaye mlinda mlango wao raia wa Hispania David De Gea amesema kuwa anataka kuendelea kusalia katika timu hiyo. Mlinda mlango huyo mwenye umri wa miaka 29 amesema kuwa anataka kusalia Old Trafford kwa miaka mingi, lakini nafasi yake inakabiliwa na ushindani kutoka kwa Mwingereza Dean Henderson mwenye umri wa miaka 23 ambaye ameonyesha umahiri wake baada ya kusajiliwa kwa mkopo kutoka Sheffield United. Na mcheza tenis nambari 3 kwa ubora duniani raia wa Australia Dominic Thiem amepingana wazo la mchezaji Novak Djokovic anayeshika nafasi ya kwanza kwa viwango vya ubora duniani kuhusiana na wachezaji wanaoshikilia nafasi za juu kwa ubora duniani kuchangia wachezaji walioathiriwa na ugonjwa wa COVID-19. Mfuko huo wa kuwachangia wachezaji waliokumbwa na korona ulianza rasmi mwezi wa tatu ambao unatarajia kuendelea kuchangiwa angalau mpaka katikati ya mwezi Julai. Lakini Dominic Thiem kwa upande wake amesema kuwa ni bora kuiangazia jamii ambazo zinahitaji msaada wa haraka zaidi kuliko wachezaji. Thiem mwenye umri wa miaka 26 aliliambia gazeti la Australia la Bloni Jumapili, na ikumbuke kuwa Dominic Thiem ameshafika fainali mara tatu tangu mwaka 2018, lakini ameshindwa kutoa medali mbele ya wapinzani wake na kujikuta akitwanga mapambano yote licha ya kuendelea kushika nafasi ya tatu kwa ubora duniani. Niliyekuandalia Dira ya Michezo Kimataifa, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kuichagua Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuitazama Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Dunia Duara, langu jina ni Hilda Swai, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwaheri.